Leo tunaendelea na kipindi chetu kama kawaida, tunajifundisha Advanced Legato Playing Techniques in Chord Progression. Yaani hii unakuwa unapiga sio kama vile tulivyojifunza mwanzo, kama unakuwa unaruka mbili, unaruka sijui nne, unaruka ngapi. Sasa huku unachanganya mkono huu unakuwa labda umeruka mbili, huu umeruka nne, huu umeruka moja, huu umeruka mbili, huu umeruka sita, huu uko nane, huu ngapi, huku na umeona eh? Ndio tunaanza kujifunza hiyo. Kwa muda huu naanza kwanza kukuharmonia ile scale ya kupiga scale ile do re mi fa sol la ti do do ti la so fa mi re do. Tunaiharmony kwa sauti nne. Afu uone nitapiga kwa major chords. Major chords yani ile do fa so do fa so do zikiwa ndio main sana zile. Kwa hiyo tunaanza, zipo style nyingi za kuipiga na kupa ile basic tu. Umeona, naweza nikapiga hivi. Umeona eh? Pia unaweza ukapiga namna nyingi. Kuna ile labda unataka upige hivi. Zipo nyingi hapo, nimekuonesha tu. Sasa leo nataka tu nikuoneshe kama sio kila muda utaruka mbili, utaruka nne, utaruka ngapi. Kuna sometime mkono huu utacheza nyingine na huu nyingine. Hilo ndio zoezi la leo. Mfano tukianza na kwenye ufunguo C kama kawaida ndio tunaoanza nayo. Huku turuke ngapi? Turuke moja huku, yani turuke mfano hivi, tunaruka moja hii. Alafu huku turuke ngapi? Moja mbili tatu, moja mbili tatu. Yani tunashika hivi. Itakuwa ni do so, afu inakuwa do mi. Kwa hiyo tutakuwa tunapiga ndani ya kodi zile zile, ndani ya kodi ya kodi hiyo husika. Umeona? Mazoezi ya mwanzo tulikuwa hatufuati kodi in such, tulikuwa tunajifunza tu vidole vikae vizuri. Kwa hiyo umeona kama hapa ameshika do so, huku ni do mi, kwa hiyo ndani ya kodi. Utakuja re fa, huku itakuja re fa, huku ni re la, afu kuna re fa. Mi ti, huku itakuwa ni mi so. Hivyo hivyo. Kwa hiyo unakuwa unaruka. Utafuata mazoezi yale ya nyuma. Huku tutaanza hivi, tutashika hivi. Alafu kutakuwa kwa inakuwa hivi. Unaweza ukaendelea mpaka uchoke, vyote sawa. Umeona eh? Zoezi la pili tunafanyaje? Tunaweza tukaigeuza huku tukawa tuna nne afu huku tuna zile mbili. Kwa hiyo huku utashika hivi. Kumbe hamna button tena huku. Ehe, baada ya hapo tumeshamaliza zoezi hilo. Huku tutafanyaje? Tutaruka moja mbili tatu nne. Kwa hiyo tutaruka nne, tutashika do na la, do na la, yani C na A. Alafu tutashika ngapi? Do na fa. Hii itakuwa ni kodi ya ngapi? Kodi ya nne. Kodi ya nne kwenye ufunguo C. Kwa hiyo nia yetu yani uweze kupiga kodi zikiwa vidole vimekaa mbalimbali vikiwa karibu. Huku tutaanza hivi.
Okay, tuigeuze lile zoezi. Huku tulikuwa tunaruka mbili, tunaruka ngapi? Tulikuwa tunaruka mbili. Sasa twende huku, lile la huku tuligeuze lio huku. Kwa tutashika do na la, alafu kutashika do na fa, kutashika hivi, itakuwa hivi. Itakuwa hivi. Umeona eh? Yes, tumemaliza hilo. Tunakuja zoezi lingine ambalo sasa hili labda tunaruka ngapi? Labda tunaruka 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tukiruka 7 haitaendana na kodi. Hiyo itakuwa ni mambo ya ndani zaidi, yanaitwa mambo ya diminished, mambo ya augmented chord, au nitawafundisha baadaye. Sasa baada ya kujifunza haya mazoezi ya kuruka, nataka uone jinsi mziki unavyokuwa. Kuna muda utapiga mkono utakuwa unapiga hivi na mkono huu utapiga hivi, haitafanana. Mfano tupige kawimbo, mfano sikiliza labda kawimbo kama haka. Kwa hiyo kiufupi nilikuwa ninataka uone jinsi mikono inavyo flow, kuruka 4, kuruka ngapi, kuruka 5, yaani kuchanganya hii mikono isiwe sawa. Wewe mwenyewe unaweza ukajiongeza ukiwa unajua kodi, kwa sababu nimeshafundisha nyuma kodi, ukaichanganya hii mikono huku ukashika hizi na huku ukashika nyingine za kodi kihivi, huku ukashika hizi na huku nyingine. Sasa kwa sababu umeshanielewa, tunaanza rasmi zoezi la kupiga nyimbo. Karibuni kwenye kipindi kinachofuata.